Kwa majina naitwa Hashim almaarufu kama Official Roykan _255. Haya yote ni majina ambayo nimekuwa nikipewa na mtaa, lakini pia nimekuwa nikikutana na baadhi ya maswali kutoka kwa watu wengi kwamba mbona Roy, mbona nini, una majina fulani hivi mengi mengi na vitu kaa hizo. Kila jina kwa upande wangu lina historia yake, kwa sababu tukianza na Roy, Roy inatokana na jina langu kabisa, Khan pia inatokana na jina langu. Labda namba ambazo nimekuwa nikizitumia, but Roy imetokana na jina langu Hashim, ambapo kwetu tuna michezo fulani hivi ambayo tulikuwa nayo tangu utotoni. Kaka yangu alikuwa anaitwa Prince na mama. Kuna mdogo wangu wa kike ambaye anaitwa Queen, alafu kuna mimi ambaye nilikuwa King. Bi mkubwa alikuwa anapenda kuniita King na vitu kaa hizo. Sasa kwenye harakati za ukuaji nikaanza kusoma. Tumesoma, tumesoma, tumefika level fulani hivi. Unajua shuleni kwetu sisi tumesoma Kifaransa na nini na vitu kaa hizo. Kwa hivyo shule tulifundishwa kwamba mfalme yule ambaye ni king kwa Kiingereza, kwa Kifaransa anaitwa roi, ambayo ina spell R O Y, R O I. Baadaye tulikuja kusoma herufi za Kigiriki zile. Kwenye herufi za Kigiriki tuliambiwa kwamba Y wanaitumia kama I. Sasa I was like, okay, let me do something. Kwenye I nikatoa I nikaweka I, ika sound Roy. But ilikuja kuleta maana baadaye, baada ya kujua kwamba Roy ni ile ile kwamba Warumi Roy kwao wanamuita ni mfalme, wa Israel pia, vitu kaa hizo. Khan pia imetokana na jina langu kwa sababu Hashim alikuwa ni kiongozi wa kabila huko Uarabuni na vitu kaa hizo, lakini mimi nilikuwa napenda sana movie za Kihindi. Kuna jamaa alikuwa anaitwa King Khan huko, na the way nilisoma story yake ya King Khan na ya huyu jamaa ambaye ni Hashim hawakuwa na utofauti wowote, and that's why mimi nikaona sio mbaya kama itabidi niishi upande wa huku kwa Wahindi na vitu kaa hizo. Official Roykan ilikuja kuongezwa rasmi. I think ilikuwa ni baada ya kugraduate, nikaona rasmi sasa inabidi nianze kufanya kazi za utangazaji, ikabidi niweke rasmi ambayo ni official underscore. Nakumbuka kuna interview moja nilikuwa naifuatilia ya Whozu, I think alikuwa anafanya na Lil Ommy, nakumbuka zamani sana. Jamaa akaulizwa, akawa anaulizwa majina ambayo anatumia kwenye mitandao ya kijamii. Whozu akasema anaitwa Whozu underscore. The way aliitamka underscore nilipenda sana. Sasa ile underscore ikabidi nichukue. Sasa siwezi nikaenda underscore kavu na vitu kaa hizo. Unajua Bongoland, tumezaliwa Tanzania, tumekulia Tanzania, tunaipenda Tanzania. Ikabidi nitumie kodi ya 255. Kwa upande wangu, I'm the manager wa KASACO TV. Na tunapoizungumzia KASACO hatumaanishi jengo, hatumaanishi vifaa ambavyo vinatumiwa na KASACO, hatumaanishi boss, hatumaanishi bodi ya wakurugenzi, hapana. Tunapohitaji KASACO tunawataja watu. KASACO ina watu. KASACO ina watu ambao wapo kwa ajili ya utendaji, ina ma cameramans, ina ma videographer, ina ma editors, ina watu ambao hawaonekani lakini ni sehemu ya KASACO. Ina watu ambao wanaonekana pia ni sehemu ya KASACO. Tukianza na Raston. Wanapomtaja Raston, kwanza unakuwa ni kama umemvunjia heshima ukimdefine tu kama mtangazaji.
Kwa sababu tunapohitaji jina la Raston tunamzungumzia mwalimu, tunamzungumzia influencer, pia tunamzungumzia, wanasemaje, yule jamani ni sio tu mtangazaji wa kawaida, ni mtu ambaye ana talent ya uwasilishaji, ana more energy, yani ana kile kitu ambacho mtangazaji ana deserve kuwa nacho. Ni mtu ambaye kwanza haendani na ukubwa alionao. Ni mkubwa sana lakini ni wa kawaida sana. Unapomtaja Raston unakuwa umemtaja content creator. Raston ni content creator. Mimi natamani endapo ukiniuliza mimi binafsi, hata kama ni saa ngapi usiku, who is the best for me, nitamtaja Raston bila uoga, kwa sababu Raston ni mtu ambaye kwanza sio mtangazaji tu, ni mfuatiliaji, ni mwandishi, ni msimuliaji, ni mtunzi pia. Baadhi ya story ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwake ni ambazo zimekuwa zikitungwa na yeye kwa asilimia kubwa. Baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukivihitaji kama watangazaji, uwe ni mtangazaji wa kituo ambacho anakifanyia yeye, uwe ni mtangazaji ambaye hufanyi kwenye kitu ambacho anakifanyia yeye, lakini still endapo utamuhitaji, Raston anakuwa yupo tayari kwa ajili ya kuja kutoa mchango wake. Is the best for me. Sina uoga kumtangaza kwamba huyu jamaa ana deserve. Endapo Afrika itampa sikio la kumsikiliza walau kwa masaa 24 tu, tukampa nafasi ya kumsikiliza, watu wa michezo mtafaidika, watu wa habari, waandishi mtafaidika, waigizaji mtafaidika, wanamuziki mtafaidika, watu wa dini mtafaidika, kwa sababu jamani ni mtu ambaye anaweza kufanya kote na akafanya vizuri kwa kila nyanja, anafanya vizuri. Huyo ni Raston. Lakini tofauti na Raston tuna Alex. Alex, unapomzungumzia Alex haitoshi kumdefine tu kama mtangazaji wa kawaida, kwa sababu Alex ni CEO na founder wa taasisi yake binafsi ambayo ni Heri Media. Kwa hivyo haitoshi tu kumsema kwamba Alex ni mtangazaji wa KASACO, no. Pia upande wa pili ana kitengo ambacho pia na yeye anakisimamia, kituo cha uandishi. Unamzungumzia jamaa ambaye ni mwigizaji pia. Alex ni ukimtaja Alex ni unazungumzia mtu ambaye ana uchu ya kufanya vitu vikubwa kwa wakati mmoja. Unamzungumzia jamaa ambaye anatamani kuona mabadiliko makubwa kwenye industry. Unamzungumzia jamaa ambaye anatamani kujiongeza na kufanya kitu kipya kila siku kutokana na uelewa wake. Alex ana vitu vingi ambavyo anavifanya. Lau kama tungepata nafasi ya kumsikiliza Alex ana nini, anaweza akadeliver kitu kwenye njia ya utani, in funny way, lakini kikawa kimeleta maana kutokana na the way yeye amejiweka. Sio mtu ambaye anapenda ugomvi, lakini ukimchokoza aha. Huyo ni Alex. Tukiachana na Alex, tuna Ushi. Ushi pia ni kiongozi wa taasisi. Ni mwanzilishi wa taasisi ya watoto wakubwa. Alikuwa watoto wadogo, lakini baadaye ametoka. Sasa hivi anasimama kama mtoto mkubwa. Huyu jamaa ni Bigi. Tunamzungumzia kama Bigi, ambaye kwanza nachompendea Ushi ni mtu ambaye anatamani kufanya. Anatamani kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Anatamani dunia ione nini alichonacho kupitia kila engo, iwe utangazaji, iwe huku upande wa influencing na nini. Ni mtu ambaye anatamani kuona dunia inamsikiliza Kivyovyote vile. Licha ya kwamba hatutomsikiliza wote kwa pamoja, lakini natamani wale ambao watamsikiliza wafaidike kupitia yeye. Ush ni kijana ambaye ni mchapakazi, mpole, ambaye anatamani kufanikiwa katika kila ambacho anakifanya, anatamani kiwe kina mafanikio. Ush nimekutana naye mara ya kwanza, I think sikuwa na imani na uwezo wake wa utangazaji, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, I was like okay, ana confidence, kuna confidence ambayo ipo ndani yake, kitu ambacho hakiwezi kikamwangusha yeyote endapo kimo ndani yake. Confidence, the way ana deliver. Natamani watu wote tumuelewe Ushi, itasaidia sana. Speaking of Ushi, kuna Ashanti pia. Tunapomtaja Ashanti, haitoshi tu kumtangaza Ashanti kama mtangazaji au mwandishi wa habari, kwa sababu Ashanti, tunapomtaja Ashanti tunaizungumzia brand. Jina tu la Ashanti ni brand, ambayo ni brand ambayo inajiuza yenyewe, brand ambayo ipo sokoni yenyewe, brand ambayo inahitaji wateja. Ashanti, nashukuru kwamba sio mtu ambaye anapenda kulala, ni mtu ambaye kila siku siku haiishi, anapiga simu manager, sijui ana something nini, boss, natamani kufanya hichi, unaonaje na nini na vitu kaa hizo, kitu ambacho is good kwa mtangazaji, sio kwa mtangazaji tu wa KASACO, but mtangazaji popote pale. Jaribu kufanya research, jaribu kujiongeza katika kila ambacho unajaribu unatamani kukifanya. Ni binti ambaye hana aibu. Kutokuwa na aibu kwake kunasaidia Ashanti aonekane kwamba anajua sana. Ashanti anaweza akakuface, haijalishi wewe ni nani, akakuface na akakueleza kile kilichomo ndani yake. Speaking of this, kwamba hii ni bora kwa mtangazaji yeyote kujiamini, licha kwamba ni hakuangalia kwamba okay, mimi ni wa kike so why mimi nifanye hivi, no. Yani yeye aliona kwamba okay, I have to do something kwa sababu jamii inatakiwa isikie kitu ambacho kimo ndani yake. Aliamua kuitumia media kwamba ndio njia pekee ambayo itamsaidia yeye kufanikisha kile ambacho anakifanya. Lakini haitoshi tu kutaja kama brand, pia ni jina lake by the way ambayo anajiita Mama Brand. I don't know why, lakini ana deserve kuwa hivyo kutokana na the way yeye alivyo. Hana aibu ya kufanya kile ambacho anatamani kukifanya, hana uoga wa kufanya kitu ambacho kimo ndani yake na anafikiria kukifanya, which is good, very good sana. Yani inanifariji sana. Na wengine wengi, sidhani kama tunaweza tukataja memba wa KASACO tukimwacha Issa kwamba tutakuwa tumetenda haki. Hapana, tutakuwa hatujatenda haki hata kidogo, kwa sababu Issa ni miongoni mwa watu ambao wameplay part kubwa sana since pale ambapo KASACO ilikuwa bado ni idea mpaka imekuja kuwafikia watu wameiona. Issa ameplay part fulani hivi nzuri, bora, yenye kutia moyo, yenye kufariji. Amekuwa ni sehemu ya baadhi ya vipindi ambavyo tumekuwa tukivifanya na vitu kama hivyo. Amekuwa ni mtu ambaye anasimama mstari wa mbele kwa ajili ya kushauri yale maovu ambayo tumekuwa tukiyafanya sisi kama taasisi. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akisimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba KASACO kama KASACO inafika pale ambapo inatamani kupafika. Amekuwa ni mtu ambaye amesimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anyone anapata kile ambacho ana deserve kukipata. Issa is the best. Sio mfanyakazi rasmi wa KASACO, lakini ni mfanyakazi, ni sehemu ya KASACO pia, ni sehemu ya watu wa KASACO pia. It's better for me, kwangu, this is 10 over 10. Natamani kuwa na watu wengi zaidi kama Issa. The way Issa ana perform KASACO, natamani tuwe na watu wengi zaidi ambao watakuwa kama yeye, ambao watatushika mkono, Watatushauri, watatunyoosha katika kile ambacho tutakuwa labda tumekosea. Tuwekane sawa ili mradi jambo liweze kuwafikia wengi kwa wakati mmoja. Nimeona nimzungumzie mmoja mmoja kutokana na anayekuja. Anayekuja bana. Aha. Tumwache tu, anakuja. Upande wa videographers naomba niwazungumzie wawili ambao tupo nao na wengine ambao wapo behind ya hawa wawili. Tuna KABYSER. KABYSER kwanza sio tu videographer, pia ni mpiga picha, pia ni editor, pia ni content creator pia. Ni mtu ambaye haridhiki na kidogo ambacho anakifanya, anatamani kufanya kikubwa zaidi. Hivyo KABYSER akipewa nafasi ya kusikilizwa, akapewa nafasi ya kutazamwa, akampata mtu ambaye atamnyosha kwamba yo, you have to do this, KABYSER atakuwa ni mtu na nusu. Kutokana na kwanza amesomea, amekaa miaka 3 chuo cha masuala ya videographers, video editing na vitu kaa hizo, baadhi ya kozi ana vyeti kabisa. So kwa upande wangu mimi KABYSER is the best, lakini pia ni DJ, haridhiki na kila ambacho anakifanya, anatamani kudevelop na kila kitu. Alikuwa ni amefanya kazi redioni ambako alikuwa akifanya na Raston pia. Mpaka leo yupo kwenye TV. It's mean kwamba bado hakuridhika kukaa redioni, ameona na huku pia hata ana deserve kupafanya, ana deserve kuhudumu na upande huo. Tofauti na KABYSER tuna mwanaitu The Don. The Don nashindwa ni mtafsiri vipi, nashindwa ni mweke kwenye engo gani, kwa sababu The Don ni miongoni mwa watu muhimu sana ambao kwanza mimi binafsi nilikuwa ninamchukulia poa The Don. At the first time nilikuwa nikikutanaga na The Don, kwanza alikuwa ananiomba, oya bro, nielekeze bwana, kuna kamera fulani hivi naitumia nini inazingua na vitu kaa hizo, yani unajua vile vimalalamiko. I was like no, kamera ni ndogo, why, yani wewe unataka mimi nifanye vitu vikubwa na vitu kaa hizo. Nilikuwa natamani kumchukulia poa, lakini nashukuru Mungu kwamba nilivyojaribu kuwa na let down haikumfanya akate tamaa. Alitamani kuongeza, alitamani kujua, alitamani kuwa yule ambaye yeye anataka kuwa, kutokana na alikuwa ana vision. Kwanza huyu jamaa ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu wa wanafunzi, amefundisha wanafunzi, amechapa sana wanafunzi viboko, lakini still wale wanafunzi ambao amewachapa viboko sana shuleni ndio hao hao ambao ana roll nao huku mtaani. Fresh tu, maisha ndivyo yalivyo. The Don ni mtu ambaye ana uchu wa kufanya, anatamani kufanya vitu kwa ukubwa, licha ya vitu vidogo alivyonavyo, vitendea kazi vidogo alivyonavyo, lakini anatamani hivyo hivyo vidogo alivyonavyo vimsaidie kufanya vitu vikubwa, which is good. Kwamba tungekuwa na watu ambao wana vision kama alionayo The Don, I swear wangefika 10 tu, I think tungekuwa tuna kitu kikubwa sana kwa hapa kwetu. I think na mkoa mzima wa Kigoma tungekuwa tuna vitu vikubwa sana ambavyo tungekuwa tunajivunia kupitia hawa watu. Ladies and gentlemen, tuna mgeni. Speaking of mgeni, kwanza ni mpole, mkarimu, mtu ambaye anajituma kupita maelezo, mtu ambaye anatamani kufanya vitu vikubwa, mtu ambaye anatamani jamii imuone, imsikilize, impe nafasi, Aioneshe nini alichonacho ndani yake. Mgeni wetu bana ni mtu ambaye tukimchukulia kawaida tutashindwa kuelewa nini alichonacho, lakini tukimpa nafasi akafanya, tukapea attention kwake, tumsikilize ana nini, I promise you hutojuta kumsikiliza. Mimi nakuomba tu endelea kufuatilia KASACO TV. Mgeni anakuja, kaa kitaalamu, tumpe nafasi, tumpokee kama mlivyotupokea sisi tuliotangulia. Tunaomba na huyu mgeni wetu pia apewe nafasi vile vile. Anakuja. Maji yamelowana.
KASACO TV, we make it happen.